Kitabu Al-Ghusli. Hichi ni kitabu ambacho kinazungumzia kuhusu kuoga. Mlango wa kwanza, babu innamal ma'u minal ma'i, mlango ambao unazungumzia kuwa kwa hakika si vinginevyo, hakika maji ambayo ni kuoga huwa ni lazima kwa yule ambaye ametokwa pia na maji ambayo ni manii. Kwa hivyo maa ya kwanza hii maana yake ni maji ambayo unatumia kuoga, kwa ni lazima utumie maji hayo uoge. Lakini kwa nini uoge? Minal mai, kwa sababu ya kuwa umetokwa na maji ambayo ni manii. An Abdurrahman ibn Abi Sa'id al-Khudri an abihi qala, kutoka babake amesema, kharajtu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yawm al-ithnain, nilitoka pamoja na Mtume rehma na amani ziwe juu yake siku ya Jumatatu, ila Quba, kuelekea Quba, hata idha kunna fi Bani Salim, mpaka tulipokuwa kwa Bani Salim, na huo ni ukoo fulani. Waqafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasimama Mtume rehma na amani ziwe juu yake, ala babi Itbana, yani kwa mlango wa Itban. Itban ni jina la sahaba. Mtume akasimama kwa mlango wake. Fasaraha bihi, Mtume yani akamwita kwa sauti ya juu. Fakharaja, akatoka huyo Itban yajuru izarahu, yani kwa haraka zaidi. Hiyo ni kinaya nini ya kuharakisha kabisa kutoka. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume rehma na amani ziwe yake, ajalna rajula, hakika tumemkurupusha mtu, yani tumemtoa kwa haraka sana, ametoka hata bila ya kutarajia kuwa atatoka. Qala Itban, akasema Itban, ya Rasulullah, wewe mtume wa Allah, araaita rajula, uonaje mwanaume yu'jalu an imraatihi, ambaye ataharakishwa na kumbe alikuwa na mkewe, wala yumni, na kisha alikuwa bado hajatokwa na manii. Madha alaihi, je, atakuwa juu yake ana nini kinachomlazimu? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume rehma na amani juu yake, innamal ma'u minal ma'i, si vinginevyo hakika mtu ili alazimike kuoga na maji ni pale atakapokuwa ametokwa pia na maji ambayo ni manii. Anikumaanisha kuwa ikiwa alikuwa na mkewe na akaharakishwa atoke na alikuwa bado hajatokwa na manii, ina maana kuwa huyo si lazima kuoga. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwa bado hajatokwa na maji ambayo ni manii. Sasa hadithi hii ni hadithi ambayo ilikuwa inamaanisha kuwa ili mtu aoge janaba ni pale atakapokuwa ametokwa na manii wakati wa kufanya na mkewe tendo la ndoa. Lakini ikiwa atakuwa amefanya tendo la ndoa na kisha akamaliza tendo hilo bila ya kutokwa na maji ambayo ni manii, basi si lazima akaoge. Hivyo ndio vile hadithi inamaanisha. Lakini kisha hadithi hii ikafutwa. Ndio hadithi ya pili ambayo inapatikana kwenye mlango wa pili, inasema babu naskhul ma'i minal ma'i wa wujubi alghusli bi iltiqa'i alkhitanaini, ani kufutwa ile hukumu ya kuwa uoge utakapotokwa na maji peke yake, na ni lazima sasa kuoga pale tu kutakapokutana tupu mbili, kutakapokutana tupu mbili. Naona muda wa dhana ni kama unakaribia, sijui kama hadithi tutaimaliza tukisoma. Zibakia dakika ngapi adhana? 5. Naam. Acha tuone kama tutaisoma tuimalize. An Abi Musa qala ikhtalafa fi dhalika rahtun min almuhajirin wal ansar faqala al ansariyuna, yani walitofautiana kikundi cha muhajirin na ansar kuhusu jambo hili la kuoga.
Je, ataoga ama haogi? Ambaye tunamzungumzia. Sasa faqala al-ansariyuna, wale ansari wakasema la yajibu al-ghusl, si lazima kuoga, illa min ad-dafqi au min al-ma'i, isipokuwa pale atakapokuwa ameyatoa yale maji ambayo ni manii, hapo ndio atakuwa nini, anatakiwa aoge, vinginevyo hafai kuoga. Dafq ni vile mani huwa yanatoka, yani anatoka kwa nini? Kwa kurukaruka. Waqala almuhajiruna, na wale muhajiruna wakasema bal idha khalata faqad wajaba alghuslu, bali pale tu watakapokutana basi itakuwa manake tayari ni lazima kuoga. Qala Abu Musa, akasema Abu Musa, fa ana ashfikum min dhalika, mimi nitawatosheleza kwa hilo. Faqumtu, anasema Abu Musa, nikasimama. Fastadhantu ala Aishata, nikaenda nikabisha kwa Aisha nikiomba idhini kuruhusiwa kuingia. Faadhina li, faudhina li, nikaruhusiwa. Faqultu laha, nikasema kumwambia Aisha, ya umma, ana ewe mama yetu, au ya umma almu'minin, ama nikamwambia ewe mama waumini, inni uridu an as'alaki an shay'in, mimi nataka nikuulize kuhusu kitu, wa inni astahyika, lakini kwa hakika mimi nakuonea haya. Faqalat, akasema Aisha, la tastahi, usione haya, an tasalani, kuniuliza, amma kunta sailan anhu, kwa kile ambacho ulikuwa uniulize kuhusu hicho kitu hicho. Ummuka allati waladatka, naelewa, ani kile ambacho ulikuwa unaweza ukauliza mamako ambaye amekuzaa. Mimi pia nichukulie hivyo, kwa kuwa mimi ni kama mamako ambaye amekuzaa. Fa innama ana ummuka, kwa sababu si vinginevyo mimi pia ni mamako. Allah anasema hivyo kuwa wake zake mtume ni mama zetu. Qultu, asa Abu Musa akasema baada ya hapo, fama yujibu alghusla, je, hebu niambie swali langu ni kuwa ni kitu gani kinawajibisha kuoga? Qalat, akasema Aisha, ala alkhabari ala alkhabiri saqatat. Aisha akamwambia hilo swali lako limeangukia kwa mjuzi, yani kwa yule ambaye utapata jawabu vizuri, kwa sababu ana ujuzi na jambo hilo ambalo umemuulizia. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hasa Aisha akamtajia hadithi ya Mtume ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, idha jalasa baina shu'abiha al-arba'i, ikiwa mwanamme ataketi kati ya viungo vyake vinne, yani viungo vya mwanamke vinne, wa massa alkhitanu alkhitana, na kisha tupu ikagusana na tupu ingine, faqad wajaba alghuslu, hapo itakuwa ni lazima kuoga. Kuna baadhi ya ziada imekuja ikasema wa illam yanzil, hata kama atakuwa hajatokwa na nini, na maji, hata kama atakuwa hajatokwa na manii. Kwa hiyo hadithi naona tumeikamilisha. Hadithi hii ambayo tumeisoma, ambayo Mtume anasema idha iltaqa alkhitanani faqad wajaba alghuslu, hii ndio hadithi ambayo imefuta ile hadithi ya kwanza, lakini hadithi ya kwanza haijafutwa, la isipokuwa kilichofutwa ni kule kusema kuwa eti hata mtu akifanya tendo la ndoa si lazima kuoga mpaka atokwe na maji ya manii. Hapana, isipokuwa hadithi ya kwanza inabakia bado inatumika ya kuwa mtu akitokwa na manii anatakiwa aoge, anatakiwa aoge kama hakufanya tendo la ndoa, lakini ametokwa na maji hayo ambayo ni manii, anatakiwa aoge. Sawa sawa, ametoka na hayo maji akiwa amelala, akaamka akaona hayo maji, ama amejitoa kwa njia nyingine ambayo si ya tendo la ndoa. Na ni makosa ni kwa Muislamu kutumia njia nyingine, sijui itakuwa njia gani hiyo. Naelewa. Unajua Waswahili wanasema ukikosa mke kwa kuwa hujaoa usichukue hatua mkononi.
Usichukue hatua mikononi. Ni makosa kuchukua hatua mikononi, yani hata polisi wanasema hivyo ni. Naelewa? Yani almuhimu. Kwa hivyo inaeleka. Yani inaeleka ni. Kwa hivyo manake ni kuwa haifai, lakini sasa tunachukulia kuwa mtu akifanya, je, itakuwaje? Itakuwa manake maadamu maji yametoka lazima aoge. Ama kuhusu hii hukumu ya pili ambayo tunaizungumzia kwa yule ambaye amefanya tendo la ndoa na mkewe, sasa hiyo ndio si lazima maji yatoke, maadamu amefanya ataoga hata bila kutoa maji. Kisha hii hadithi ambayo Mtume ameizungumzia hapa ni kuwa amesema idha iltaqa. Iltiqa kwa lugha ya Kiarabu maana yake ni kukutana, lakini hapa maana yake si kukutana kwa maana ya kugusana, isipokuwa ni kukutana kwa maana ya kuwa ile uchi wa mwanamume umeingia ndani wa uchi wa mwanamke, ndio maana yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu khitan maana yake ni mwanamume aliyetairi na pia mwanamke aliyetairi, ndio sasa wawili hawa wanazingatiwa kuwa ni khitanani, yaani huyu ametairiwa na huyu pia ametairiwa. Sasa vyao viwili vilivyotairiwa vikikutana, ndio sasa inakuwaje? Inakuwa sasa lazima watawadhe. Sasa hapa si kukutana kwa maana ya kugusana, bali ni kukutana kwa maana ya kuwa hichi kimeingia kwa kingine mpaka kile kichwa kizame kabisa ndani. Sasa hapo nitakuwa lazima kuoga, vinginevyo ikiwa tu ni juu peke yake kumegusana, hiyo si lazima. Hiyo ndio hadithi inavyoeleza. Lakini faida nyingine ya hadithi hii ni kuwa yaonesha kuwa mtu anaweza akataka kuzungumzia jambo, lakini sasa asiliseme waziwazi, atumie kinaya. Atumie kinaya kama tulivyoona Mtume hapa ametumia kinaya. Kwa hivyo hakutaja kile kitu chenyewe Mtume, bali alitaja khitan. Na kama tulivyoambia khitan ni kilichotairiwa. Kwa hivyo inajulikana tu, mtu akitajua hivyo anajua kwa mwili wa mwanadamu kinachotairiwa ni kiungo hicho peke yake, hakuna kiungo kingine. Na miongoni mwa hikma za kuambiwa kuwa mtu akishafanya tendo la ndoa aoge, ani huwa kuna mregeshia nguvu. Sasa hapa katika hadithi kumetumika maneno ambayo maulama wametofautiana kuhusu maana yake. Maneno yenyewe ni kuwa nini? Idha jalasa baina shu'abiha al-arba, yani mwanaume akiketi kati ya viungo vyake vinne. Je, hiyo viungo vinne vinavyokusudiwa ni vipi? Sasa baadhi ya maulama wamesema kuwa ni mapaja mawili na mikono miwili, mikono miwili na mapaja mawili. Na wengine wakasema ni miguu yake miwili na mapaja yake mawili. Kwa unapatikana hapo katikati, na wewe ni mwanaume, lazima utakuwa kuna kitu umekusudia. Kisha ikawa umefanyaje? Umefanya kile ulichokusudia, basi maana yake ukitoka hapo hata bila kutoa maji ya manii lazima ukaoge. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.